Jambo lenyewe ni kuhusu Dr. Bunji na ufanisi wa utendakazi wake pale zahanati. Taarifa zilizonifikia ni kuwa Dr. Bunji anapofanya kazi yake ya kuhudumia wagonjwa huwa anashirikiana na kusaidiana na watoto wadogo. Lusajo mtoto wa Fatuma na Tusa mtoto wa shemegi yangu Gwamaka. Sasa mimi kama baba na mlezi wa hiki kijiji, ili jambo linanipa mashaka mimi.
Ongwana, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuongea. Natamani sana ningeongea lakini nitaongea kwa ufupi. Mimi kwenye kijiji chenu mlinipokea na kunifundisha vitu vingi sana mpaka nimekuwa mmoja wenu. Mbali na yote, wote tunajua kwamba kijiji chetu kina uhaba sana wa vifaa vya huduma wa afya pamoja na watumishi. Hata mimi nilivyokuja niliona vyote hivyo nikasema sio mbaya nikijitolea. Mbali na yote, hata taaluma yangu inaniruhusu mimi kutoa msaada sehemu yoyote endapo msaada wangu unahitajika. Na wote tunajua kama nilivyosema, tuna mapungufu mengi sana kwenye upande wa huduma wa afya. Sasa ukimchukua Tusa na Lusajo, ni vijana ambao wana ndoto baadaye kuja kuwa madaktari. Sasa mimi kuna ubaya gani kama nikiweza kusaidia kukomaza ndoto zao?
Ndugu zangu, mimi sina ubaya wowote. Mimi ni mpita njia. Lusajo na Tusa ndio Daktari Bunji wa kesho. Wala msiwe na wasiwasi juu ya mafunzo yao wakiwa pale kwenye zahanati. Ila itapotokea tatizo lolote litakalosababishwa na wao, basi mimi kama baba mlezi nitawajibika juu ya tatizo hilo.
Mwake, kila kitu ni chake chake. Mzee Mwakemwake nafanya mambo yasiwe mwake na kwa.